Kwa ndugu yangu vipi? Salama upo?
Poa.
Uko sawa?
Mimi
Unajua ushaanza kuleta komedi zako.
Baba, mimi niko sawa. Kuna kitu chochote umekiona?
Una nini wakati naona nguo nguo hapa? Kuna kitu gani kingine wewe hapa? Naona kumaji kibao hapa, naona ishi na makambale sijui.
Bwana ndugu yangu, naona malaria yangu imeshakuwa sugu. Wewe nenda nyumbani tutaongea. Wewe nenda nyumbani ndugu yangu, tutaongea tena, tutashauriana. Hadi sasa hivi mimi nadhani sina msaada na wewe kwa sababu umeshakosea masharti mengi. Kwa mara ya kwanza umekosea, kwa mara ya pili umekosea. Ni wakati wako sasa.
Mganga Kibunge, unaweza kunisaidia kwa sababu mimi hapa yani malolio ambayo yapo na nategemewa. Naomba unisaidie, fanya jambo kwa ajili ya familia yangu.
Sina msaada na wewe. Nilikwambia mara kadhaa, kuna wanaokunywa damu na kuna wanaokula unga. Vyote hujafanya. Na sasa wanahitaji damu yako. Wanahitaji damu yako.
Damu yangu?
Sina msaada wewe.
Sasa mimi nikifa mama yangu, unajua fanya hata ng'ombe basi tunaweza nikafanya nikaenda kijijini tukapata ng'ombe tukachinja.
Sina msaada wowote juu ya hilo. Inahitajika roho yako
au kuku.
Hakuna kitu kingine chochote. Omeko, sina msaada juu yako, lazima ufe.
Vipi ndugu yangu? Mimi nakuita toka kule mwanangu, nakuja Omiko, Omiko unisikii. Una matatizo gani ndugu yangu?
Ndugu yangu umenishtua kinoma, yani umenishtua vibaya, yani ungejua nilivyoshtuka, yani usingefanya hiki kitu.
Yaani ninavyokuona ndugu yangu haupo kwenye reli, yani sawa sana kama unaiona meli barabarani kwenye lami, meli inapita hivi, lazima kushangae. Mimi mwenyewe nakushangaa.
Kwanza nimetoka nje hapa naangalia huku na huku sijaona mtu, nashangaa wewe, yani dakika mbili nageuka umenishtua kinoma, yani sijui hata umetokea wapi ndugu yangu.
Sasa naona mimi mwenyewe nakushangaa, unashtuka kama tupo Israeli.
Karibu, karibu ndani.
Mimi bwana bila kukaribia bwana ndugu yangu, mimi nataka msaada tena. Nimekuja na msaada ule ule wa mawazo. Ndugu yangu, hali si shwari.
Kaka, yani unavyoniona hapa na hichi kichwa changu hichi kichwa changu hamna cha kukushauri ndugu yangu kwa leo. Yaani matatizo nilionayo na stress nilizonazo sasa hivi mimi naweza nikakuhadisia hapa wewe mwenyewe unaanza kulia. Kwa hiyo mimi cha kukushauri sana sana, yani ni kukuambia tu uende nyumbani ukapumzike, tutaonana tukiwa sawa wote. Na maana mimi mwenyewe hapa nataka nirudi ndani nilale tu, maana nilikuwa nimelala.
Una mawazo gani ndugu yangu, unanenepa hivyo, una mawazo kabisa, umefunga kimtandio.
Wewe umetokea huku huku?
Mimi nimetoka zangu huku.
Maana mimi nimeangalia hapa sijaona mtu, alafu ndo umenishtua nilivyokuwa. Yaani naangalia sijaona mtu, alafu dakika mbili na kuona.
Ndugu yangu, yani wakati wewe unaangalia mimi nakuona. Ndugu yangu nafanya hivi, unioni, nafanya hivi ndugu yangu unioni.
Basi ni mawazo ninayokuambia. Niache ndugu yangu. Tutaongea baadaye.
Tuongee basi hapa hapa ndugu yangu.
Tutaongea baadaye ndugu yangu. Naomba niache kidogo.
Watu wananyimana kula, lakini mawazo mpe mtu. Mpe mtu ndugu yangu, mimi nimetingwa, mambo yangu sielewi.
Yaani umeenda kuomba damu kwa maiti. Yaani umeenda kuomba damu kwa maiti shakauka. Ndugu yangu. Yaani unavyoniona hapa, naweza nikakuangalia dakika 15 na nisikuone.
Na usinijue.
Yaani uko mbele yangu na nisikuone kwa mawazo nilionayo.
Ai ai ai.
Nikakuangalia dakika 15 na nisikuone. Sio kwa macho ya nyama, kwa stress nilizonazo.
Sasa
Kwa sababu kuna mtu unaweza, mbona unaniangalia sana, unaniangalia sana. Kumbe muda huo mtu anakuangalia wewe, lakini ya mawazo hayako hapo.
una upotevu wa hisia.
Ndugu yangu mimi na stress. Mimi mwenyewe sijui naenda kuyamwaga wapi ya matatizo yangu, sijui. Sijui ndugu yangu. Tutaonana kwa muda mwingine lakini muombe Mungu.
Bwana ndugu yangu, tushauriane tu hivi hivi ndugu yangu.
Muombe Mungu ndugu yangu.
Wewe ni shauri tu hivi hivi ndugu yangu, mimi nimetingwa ndugu yako.
Nikupe ushauri mmoja. Wewe nenda nyumbani ukapumzike kwanza. Na mimi niache nipumzike, afu baadaye sasa jioni tutapigiana simu.
Baba naona unalipa. Baba wewe upo na hicho kikanga. Nijua mkeo. Huyu basi nikajua shemeji labda kae, lakini shemeji huku nyuma mbona kama mashallah. Sasa nani tutashauriana mangapi bwana?